Ni kwamba somo kumuhusu Mungu ni somo ambalo tunahitajika tulijue kwa kiwango kile ambacho Mungu amejifunua kwetu. Maana hauwezi ukaenda beyond kumchunguza Mungu kwa kile ambacho huwezi ukakitambua na kukielewa. Hatua ya kwanza, ukisoma katika kitabu kinaitwa Isaiah chapter 55, Isaiah chapter number 55, verse number 7 na number 8. Mungu anasema kwamba mtu mbaya na iache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, naye arejee kwa Mungu wetu. Maana mawazo yangu si mawazo yenyu, wala njia zenyu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu si juu sana kuliko njia zenyu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa hivyo Biblia inatufundisha kwamba the thing that we are required to do as the creation is to stop sinning, tuache evil ways. Kwa maana wakati utaacha njia zako mbaya, utakuwa na ule uwezo wa kuanza kumwelewa Mungu na kile ambacho anahitaji. Kwa hivyo hatua ya kwanza kabla hujaanza kumchunguza Mwenyezi Mungu, maana amesema kwamba mawazo yake si mawazo yetu, njia zetu si njia zake. Anasema kwamba jinsi mbingu ilivyo juu sana ndivyo umbali wa Mungu ulivyo kuelekea kwa wanadamu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kile ambacho Mungu anaagiza wanadamu wakifanye ni kuacha njia zao mbaya, to stop our wicked ways, our evil ways. Wakati tumetubu dhambi zetu, tukawacha maovu yetu, then we can be able now to start understanding God. So to know who God is, the first thing you should do as a human being is to stop sinning. Uache dhambi, uache mabaya, utubu dhambi zako, na yeye atakusamea, maana mawazo yake si mawazo ya wanadamu. Kwa hivyo mwanadamu anaweza akachukua Mungu kama mwanadamu mwenzake. Mwanadamu anaweza akachukulia Mungu kama rais ama kama askari ama kama mume wake ama mke wake, ambaye haiwezekani. Ndio maana amesema kwamba mawazo yake na njia zetu haziwezi zikafikiana na zake, kwa maana mwanadamu ako limited kwa kutaka kumchunguza Mungu. Kwa hivyo hauwezi ukamchunguza Mungu. Kila ambacho unaweza ukakifanya ambacho Mwenyezi Mungu amekupa ni kutubu dhambi zako. Wakati umetubu dhambi zako, then you can be able now to understand God fully. The first question, huyu Mungu ni nani? Who is this God? When you read the book of Genesis chapter 1, verse number 1, Genesis chapter 1, verse number 1 nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa nchi. In the beginning God created heaven and the earth. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Mungu ni muumbaji. God is the creator. Kabla cha chochote ambacho hakikukuwa duniani, nchi haikukuwa, mbingu haikukuwa, nchi ilikuwa ukiwa, ilikuwa utupu, haikukuwa na chochote.
Lakini Mungu akasema na iwe na ikawa. Swali ambalo unaweza ukajiuliza ili ujisaidie wewe mwenyewe, wakati Mungu alikuwa anaumba mbingu na nchi, alikuwa amesimama wapi? Alikuwa amekaa wapi? Hii itakufundisha kwamba the God whom we are talking about is the Almighty who is able to do things which were not in existence. Kwa hivyo Mungu huyu ambaye alisema mbingu na nchi ikawa na ikawa, Mungu huyu haonekani. God is not visible. God is not touchable. Mungu huyu muweza ambaye ni mkuu, hauwezi ukamgusa, hauwezi ukamuona, lakini ana uwezo wa kusema na iwe na kitu ikawa. Alisema light be and light became in existence. Alisema kwamba na mimea iwe, ikawa. Alisema kwamba maji yawe, yakawa. Alisema iwe nuru, nuru ikawa. It means that God is the most great and the greatest creator whom the world can never and will never understand. Kwa sababu hauwezi ukamwona physically, hauwezi ukamgusa physically, but you can be able to see God through his creation. Kwa hivyo kile ambacho kinatambua Mungu ama kinafundisha mwanadamu kuhusu Mungu ni yale ambayo ametenda. Kazi ambayo ametenda inaweza ikakufundisha kwamba hakika there is a supreme being somewhere where we cannot be able to approach. Ukisoma the book of Timothy, First Timothy chapter 1, verse number 17. First Timothy chapter 1, verse number 17 inaweza pia ikatusaidia. This creator, this almighty God who commands things and things happens. First Timothy chapter 1 verse number 17. Kwa Kiswahili inasema, sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu peke yake, na iwe heshima na utukufu milele na milele. Let me read in English version because I believe I have friends who are following me who cannot be able to understand Kiswahili. Let me read from King James Version, First Timothy chapter 1, verse number 17. Our subtopic today is Who is God? First Timothy chapter number 1, verse number 17. It reads, Now unto the King eternal, immortal, invisible, the only wise God, be honor and glory forever and ever. Amen. The Bible is very categorical. It is speaking about the Creator who is almighty, who is invisible, who is honorable, who is the King eternal, who is immortal. That is the God whom we are teaching our fellow human beings in order to have the picture about him. Mungu huyu ambaye haonekani na hajawahi onekana, tunamsubiria wakati tutaonana na yeye ni wakati ambapo atakuwa amemalizana na dhambi. Because of sin we are limited to see God. But we can see God through his creation. We can be able to touch what he has created. We can be able to see things That are in existence through his power. Kwa hivyo Mungu katika Timotheo anasema kwamba sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, anaitwa immortal God who will never die. Anaendelea kusema kwamba asiyeonekana, who is invisible. Mungu peke yake, only God, na heshima na utukufu wa milele na milele. Amina. Kwa hivyo wapenzi, ni kwamba this series about God, it is very important to all of us as long as we are breathing. If you are alive, you can be able to hear, you can be able to move, you can be able to see. You need this topic in order to understand it, and you change your perception of taking God as if is your age mate. Kwa hivyo Mungu huyu ambaye tunazungumzia ni Mungu peke yake ambaye ana uwezo wa kutoonekana. Wewe hata ukijificha una uwezo wa kuonekana, lakini Mungu haonekani. Mungu huyu peke yake ambaye hawezi akafa. Wewe unaweza ukakufa wakati wowote. Mungu ambaye anaheshimiwa milele na milele. Wewe utapata tu heshima wakati mchache, nategemea kama mfuko wako uko sawa kwa kimfuko, yaani inamaanisha pesa. Ukiwa na pesa unaheshimiwa kwa muda mfupi, zikiisha heshima inaondoka. But God is honored forever. God is immortal. God is invisible. God is eternal. Kwa hivyo ukisikia mtu akisema kwamba amemwona Mungu ama ana uwezo wa kumwona Mungu, huyo mtu muombee kwa Mungu amsamehe, maana haelewi kile ambacho anachokizungumzia. Kwa hivyo Mungu wetu ametufundisha kwamba he is the only one who can never be seen, is the only one who is immortal, who will never die, is the only one who is eternal. Eternal means, I know some other people think that the eternal, they equate God with the fire of Sodom and Gomorrah. Wanaanza kukuuliza kama ule moto wa Sodomu na Gomora ulikuwa moto wa milele, inakuwaje basi mpaka sasa huwaki? It is because they lack knowledge. They lack understanding. The word eternal, let me give you the definition about the word eternal so that you can be able to understand when God speaks of himself that is eternal, you can be able to understand where he's coming from. But at all, if you are not serious, you cannot be able to understand. The definition says, eternal, continuing forever or indefinitely. Second definition, tiresomely long, seemingly without end. He has no end, God. He is tiresomely, he never gets tired. That is the Creator God. He is ageless. He has no age. He is perpetual. He is unending. He is eternal. We are not talking about the limit in times of time. God has no time. You can't limit God. God is ageless. God is endless. God is a continuous creator. He lives forever. When you hear that God is eternal, that explains that God is ageless, that God is without end.
That God is living forever. That's why we find from the book of First Timothy chapter 1 verse number 17 that he is immortal. He is a supreme God who lives forever. Kwa hivyo kulingana na sehemu ya kwanza tumegundua kwamba maybe the God whom you normally preach is not the biblical God. It's another God. But we want to inquire from the Bible. Could it be possible that we have other gods? The book of Deuteronomy chapter number 10, verse number 17. I will read in two fashion, Kiswahili fashion and English, for the benefits of our brothers and sisters who are following us. Deuteronomy chapter 10, verse number 17. It says, "For the Lord your God is God of gods and the Lord of lords, a great God, a mighty and terrible, which regarded not persons, nor taketh reward. For the Lord your God is God of gods and the Lord of lords, a great God, a mighty and a terrible, which regarded no persons, nor taketh reward." Katika Kiswahili, mtu wa Mungu, katika kitabu inaitwa Kumbukumbu ya Torati 10 aya yake ya 17, Mungu ana jambo lile ambalo anatuambia kuhusu Mungu ambaye tunajitaka tunaendelea kujifundisha. Kumbukumbu ya Torati 10:17 inasema hivi: "Kwa maana Bwana Mungu wenyu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu wala kukubali rushwa." This is the mighty God. The Creator is Almighty God. The Creator is God of all gods. We have some other gods, small g, gods. Those gods, they are in existence because of the mighty God. If the Almighty God decides to destroy them, they will never be in existence. Kwa hivyo tumepata kwamba Bwana Mungu yeye ndiyo Mungu wa miungu, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, Mungu ambaye hana ukabila, hana udini, Mungu ambaye peke yake anatukubali wanadamu jinsi ambavyo tulivyo. It is because he is the one who created us. Kwa hivyo, kwa sababu yeye ndio muumbaji, kwa sababu yeye ndio Mungu mkuu, kwa sababu yeye ndio Mungu muweza, kwa sababu yeye Mungu hafi, it is because of he is eternal God. If he could be a physical God, I guess he could have been destroyed by this rich man. But because he's invisible, because science has tried to destroy God, witches have tried to become gods, many people of honorables, they have tried their best. Satan himself has tried himself actually to do away with God. But because God is almighty, is invisible, is immortal, there is none who is able to reach him. Na kwa sababu hiyo, that is why is qualified to be worshipped. Maana yeye ndiyo peke yake ana uwezo, ana heshima milele na milele.
Sasa Mungu kwa sababu haonekani, Mungu kwa sababu hagusiki, Mungu kwa sababu yeye si mwanadamu, Mungu kwa sababu hafi, akatafuta njia ya kupata kumfikia mwanadamu kwa njia rahisi. Wakati aliumba Adamu na Hawa, kamweka katika shamba la Edeni, alitunze na kulima. Ukisoma Genesis chapter 2 verse 15 na verse 16 na 17, akampa maagizo akamwambia, matunda yote ya mti wa bustani waweza kula, lakini tunda la ujuzi wa mema na mabaya usile. Wakati ule ambao utakapokula tunda lile la ujuzi wa mema na mabaya, hakika yake utakufa. Mwanadamu kwa sababu ya yule ambaye anaitwa Shetani akaja akamulaghai, kisha mwanadamu akawa amefanya dhambi, ameenda kinyume na maagizo ya Mungu. Why do you think this creature by the name Adam and Eve disobeyed God? It is because God was not physically present. If he was physically present, then they could have feared and obeyed. For instance, wakati uko katika kazi unafanya na mdosi kazi akiwa pamoja na wewe, mtu wa Mungu unafanyaje? Wewe unajitahidi sana, unafanya kazi kwa bidii. Kwa nini? Unajua, kwa sababu mkubwa wako karibu na wewe, lakini wakati hayupo hautekelezi majukumu. Iwe ni Mkristo, kuna Wakristo ambao wanajifanya ni Wakristo kweli kweli wakati mchungaji ako pamoja na wao, ama wakati Mkristo mwenzake ako pamoja na yeye. Lakini wakati Mkristo hayuko pamoja na yeye, vituko ambavyo anafanya ukimfumania utashangaa ni Mkristo ama ni kaidi. Hata yule manager wako, yule your boss, when he is in present, you work seriously and tirelessly. But when he is absent, you don't become serious. That is the case that is being applied in Genesis chapter 2, verse number 15 to number 17. The devil got an accessibility of lying Adam and Eve because God wasn't there physically, but he was there spiritually. But they couldn't have been able to see him because he is invisible God. Yeye haonekani. Sasa Mungu huyo, wakati mwanadamu amefanya dhambi, ameanguka, the separation occurred both physically and spiritually. Kwa sababu hiyo wanadamu wakawa wameanza kuteseka kwa sababu ya dhambi. Wana wa Israeli wakatekwa nyara, wakaenda Misri, wakaanza kutumikia miungu mingine. Mungu alipoangalia akaona watu wake wamfanyaje? Wameteswa kwa kupiga matafari na kufanya kazi ngumu, hata kupata chakula ilikuwa kazi ngumu sana. Mungu akafanyaje? Akataka kudhihirisha huyu mwanadamu aliyeanguka kwamba bado he is in existence but cannot be seen. Akaita mtu ambaye anaitwa Musa. Hapo ndio nataka nikuonyeshe mahali jina lake ambalo anaitwa lilianzia. Because some other people do ask us, what is the name of your God? What is the name of your God? Why do they ask the name of God? It is because they equate God as human beings. They want to know him by the name so that they can decide whether to follow him or not. Exodus chapter 3 Starting from verse number 1. We want to know the name of God. This creator, this invisible God, this immortal God, this eternal God, what is his name? Exodus chapter 3, verse number 1 downwards, we can be able to understand and have the knowledge about the God whom is Almighty, who is the God of all gods. Basi huyu Musa alikuwa akilichunga kundi la Jethro mkewe kuhani wa Midiani. Aliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliokuwa katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa. Akasema, usikaribie hapa, fua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Watu wa Mungu, sikiliza how the Bible is very sweet. It is giving us the background of which Moses was when God called him from the burning bush. Let me read in English so that my friends also can appreciate the work of God. Now Moses kept the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the backside of the desert, and came to the mountain of God, even to Horeb. And the angel of the Lord appeared unto him in a flame of fire out of midst of the bush. And he looked, and behold, the bush burned with fire, and the bush was not consumed. And Moses said, I will now turn aside and see this great sight, why the bush is not burnt. And when the Lord saw that he turned aside to see, God called him out of the midst of the bush and said, Moses, Moses. And he said, Here I am. And he said, Draw not nigh either, put off thy shoes from off thy feet, for the place whereon thou standest is holy ground. Watu wa Mungu, the Bible is very interesting. Inatuambia kwamba Musa alikuwa shughuli zake. Musa hakuenda kwa msitu kuangalia Mungu. Musa alikuwa anachunga kondoo za mkewe Jethro. Kwa hivyo Musa alikuwa kibarua chake. Fortunately, akaona msitu unawaka moto bila kusimika ama bila kuteketea. Kwa hivyo Musa kama mwanadamu akastaajabu sana, akataka achunguze Mungu, achunguze moto. Very dangerous. Akakaribia ule moto, akataka kuuchungulia. On the process, Mungu akamwambia usikaribie hapa, maana mahali hapo unaposimama ni mahali patakatifu. What do you learn from this context? The first thing, that God is able to be in the midst of the fire. God is a fire, is a consuming fire. When you read the book of Hebrews chapter 12, verse number 29, it says, our God is a consuming fire. God was burning, but without being consumed. This creator who is able to stand or to sit in the midst of the fire, do you think you are capable of investigating him?
Do you think that you can be able to explain him? My friends, you need to repent your sins. You need to change your perception. The God whom you normally investigate, you investigate other gods, not the creator, not the immortal God, not the eternal God. The eternal God is never, and we will never be able to investigate him. We can never be able to put him in a room and close that room, and he remains in that room. Musa akastaajabu sana, kwa maana aliona msitu ukiwaka moto. Wakati msitu huu ulipokuwa unawaka moto, yeye kama mwanadamu alitaka aelewe kwa nini msitu unawaka moto, maana Musa alikuwa amezoea ni wanadamu wanawasha moto wakitumia kiberiti, lakini mara hii anaona moto ukiwaka mwenyewe. Kwa hivyo hata ingekuwa ni wewe pia ungestaajabu. Wakati alifika pale, sauti ikatoka katika ule moto ikimwambia kwamba Musa, usikaribie hapa, mahali hapa ni patakatifu. Another thing you learn from this context is whenever the presence of God is, that place becomes holy because God is holy. According to the First Peter chapter number 1, verse number 15 and number 16, which says, as the one who called you is holy, you also must or should be holy. Kwa hivyo our God is holy and whenever he is, is holy. Kwa hivyo God is attribute is holiness. Mungu ni mtakatifu. Sasa Mungu huyu mtakatifu anataka kutuma Musa, anataka kutuma Musa, anataka mtume Musa wapi? Number 6, the Bible says God is introducing himself to Moses so that Moses is not being disturbed. Maana alikuwa amekuwa disturbed kabisa. Moto umeanza kuongea. That was impossible. Because Musa hakuna mahali alikuwa amesoma kwamba moto unaongea. Moto huo unapika chakula, unapika mawe, unachemsha maji na kadhalika, unachoma vitu. Moto hujawahi ongea. This is a serious business. My friends, don't miss. Don't miss. Usimiss katika somo hili, the series of God. You are going to learn more and you are going to change your perception and you are going to become a greater preacher. Verse number 5. And he said, draw not nigh either. Put off thy shoes from off thy feet, for the place whereon thou standest is holy ground. Verse number 5, some people tend to think that God commanded Moses to remove the literal shoes. My friend, the Bible is not a magazine nor a novel. And the Bible should be interpreted biblically. The shoes that is being spoken here is not the literal shoes. But because Moses understood the shoes, God became very low. God was condensed in order to reach Moses, in order to teach Moses the language that he can be able to understand. Literally, the shoes symbolizes repentance. Moses, according to those who have done study the history about Moses, he was a killer. He killed an Egyptian because the Egyptians were fighting the Hebrews, and because of the love that the Moses had towards their tribes, he tried actually to come in between And then unfortunately he killed the brother of another matter from the other side. Kwa sababu hiyo Mungu akataka atubu, ndio anamwambia kwamba fua viatu. Kufua viatu ni kunyenyekea na kutubu dhambi. Wakati alimwambia sasa anyenyekee, kwa sababu alikuwa amestaajabu kwa kuona moto unawaka, usikaribie. Hiyo maana yake inastahili kukuambia kwamba Mungu alikuwa anataka Musa agundue kwamba amekutana na extraordinary supreme being. Verse number 6. Moreover, he said, I am the God of thy father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. And Moses his face, for he was afraid to look upon God. Mungu, kwa sababu Musa aliogopa kuangalia moto, Mungu akaanza kujieleza kwamba mimi ni Mungu wa baba ya Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Musa, mimi ni Mungu wa Yakobo. Musa akagundua kwamba kwa sababu Musa alikuwa amesikia historia kuhusu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo na Mungu wa Isaka. Kwa nini Mungu anaonekana kwamba ni Mungu wa familia? It is because when you read the history, you come to realize that there was other gods, other small gods, and other people used to worship them. For instance, the Egyptian gods. Ndio maana akakuwa specific kwamba mimi ni Mungu yule ambaye Ibrahimu anamwabudu, baba yenu wa imani. Moses knew Ibrahim and he knew Ibrahim kwamba yeye ndio baba wa imani. Kwa hivyo wakati Mungu ametaja Ibrahimu, ile ilirahisisha mambo kwa Musa, kwa sababu Musa alikuwa na knowledge about Ibrahim. And the Lord said, verse number 7, I have surely seen the affliction of my people, which are in Egypt, and I have heard their cry by reason of their taskmaster, for I know their sorrows. Watu wa Mungu, wakati Mungu amejua matatizo watu wanapitia, mateso, anaingilia kati. Wakati aliona kwamba Wanaisraeli uzao mteule, uzao wa kikuhani, aliona kwamba anastahili awasaidie. Na ili Mungu asaidie watu wengine, anatumia mwanadamu. Mungu anatumia mwanadamu. Not that God is not able to do all things together. He can, is able to do all things. But because our God likes to involve us in his affairs, that is why he do uses humankind. Ndio maana akamtumia Musa. Wakati amefika kwa Musa, anamwambia sasa, ninataka nikutume kwa sababu nimeona mateso, nimeona jinsi ambavyo watu wale wanawatesa. Musa aliuliza swali, verse number 11. And Moses said unto God, Who am I that I should go unto Pharaoh, and that I should bring forth the children of Israel out of Egypt? And he said, Certainly I will be with thee, and it shall be a token unto thee, that I have sent thee. When thou hast brought forth the people out of Egypt, you shall serve God upon this mountain. Musa ameogopa. Unajua kwa nini Musa anaogopa? Moses never knew God. He didn't. He had no knowledge about who God is. Kama angejua Mungu ni nani, wakati aliambiwa enda, angeenda. Maana angekuwa amegundua kwamba security is very near with him. Lakini kwa sababu hakujua Mungu huyu ambaye Ibrahimu alikuwa anamwabudu, ndio maana anauliza, mimi ni nani niende kuokoa wana wa Israeli kutoka kwa Farao? Maana alijua Farao ni nani, alijua Farao jinsi alikuwa anaua, jinsi alikuwa anatesa. Alijua Farao pia wana miungu yao.
Kwa sababu hiyo akamuuliza swali, who am I to go and bring the Israelites out of Egypt? Listen the answer that God gave unto him. Verse number 14. And God said unto Moses, I am that I am. And he said, Thus shalt thou say unto the children of Israel, I am hath sent me unto you. The question pertaining to who God is, wewe si mtu wa kwanza. Musa ndiye aliuliza swali hili. Aliuliza nikifika, verse number 13. And Moses said unto God, Behold, when I come unto the children of Israel, and I shall say unto them, The God of your father hath sent me unto you. And they shall say to me, What is his name? What shall I say unto them? My friends, all things that the people are asking, all things that the people are teaching, they are repeating what has been taught already. Mambo yoyote ambayo watu wanafundisha kuhusu Mungu ni nani, kuhusu jina la Mungu ni gani, mambo haya yaliulizwa kitambo. Tatizo ni watu hawasomi maandiko, wangekuwa wameelewa. Sasa Mungu hakusema kwamba mimi ninaitwa Yehova, ninaitwa Yawe, ninaitwa Adonai. No. Mungu alisema kwamba number 14, and God said unto Moses, I am that I am. And he said, Thou shalt thou say unto the children of Israel, I am hath sent me unto you. This is very interesting. Wacha tusome Kiswahili, mtu wa Mungu, chapter 3 verse number 14. Usikie jina la Mungu. 14 inasema, tuanzie verse 13. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenyu amenituma kwenyu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie ni nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenyu. This is very serious. This is very serious indeed. Watu wa Mungu, mimi niko ni jina. I am that I am. Is that a name? For those who have done English grammar, I am. I am. Do we call that one a name? What was the meaning of this? The Bible was written in three languages. From Genesis to Malachi, it was written in Hebrews. Iliandikwa katika Kiebrania. Kitabu cha Mathayo mpaka kitabu cha Ufunuo kimeandikwa katika lugha ya Kigiriki. Katika kitabu cha Mark sehemu chache imeandikwa katika Aramaic. Kwa hivyo Biblia haikuandikwa kwa Kiingereza, haikuandikwa kwa Kiswahili, bali Kiingereza, Kiswahili na lugha zetu za ambazo tumezaliwa nazo inaitwa tafsiri. Those are the translations. So when you translate or when you read the translation of any other version, have in mind kwamba you must know the original language in which the Bible came to us. I am who I am in Hebrew is Yahweh. I am who I am in Hebrews is Yahweh. Yahweh is an Hebrew name. And this Hebrew name in English, I am. But because God knew the culture that he was dealing with, kwamba ni watu walikuwa wanajua kwamba Mungu hakai pamoja na wanadamu, Walijua Mungu anakaa milimani, na wengine walikuwa na knowledge kwamba Mungu anakaa mbinguni, ijapokuwa hawakujua mbinguni ni wapi. Hata wewe hujui mbinguni ni wapi. Mbinguni ukiulizwa, unaweza kuwa unaangalia kwenda juu na utuambia kwamba ile ni ndio heaven, because of our understanding. Na Mungu anatukubali jinsi tulivyo na jinsi ambavyo huwa tunafikiria. Yahweh ni jina ambalo unastahili ulielewe sana, maana ukikosa kulielewa unaweza ukawa unaongea chochote, na wakati umeongea chochote utakuwa unamtukana Mungu bila kujua na bila kuelewa, na kwa sababu hiyo hauwezi ukajua kile ambacho kinastahili. Kwa hivyo the name Yahweh is made up of four Hebrew consonants. Wakati unasoma Kiebrania, lugha ya Kiebrania haikukuwa na kitu ambayo inaitwa vowels. Haikukuwa na a, e, i, o, u. Haikukuwa nazo. Ilikuwa na consonant only. Kwa hivyo Yahweh ni Y H, Y H, alafu W H. Hilo ndio jina ambalo Mungu alijitambulisha. Kwa hivyo that is a proper noun of God. Kwa nini akasema kwamba mimi naitwa I am who I am? Because Moses demanded to know the name of the Creator because he thought in his mind that the people of Israel were to ask him about the name of God. Jina hili Yahweh, kwa sababu ya heshima ya watu ambao wanaitwa the Jews, the original Jews, the learned Jews who are being called scholars, they don't pronounce the name Yahweh. Hawamtamki, hawataji. Ni kama wewe na mimi, wale ambao tuna wazazi, baba yako na mama yako, unaweza ukamuita jina lake. Kwa mfano mimi naitwa Dickson, mtoto wangu anaweza akaniita Dickson? Hawezi. Ana substitute jina langu, ananiita baba. Father. Is father a name? It is not a name, it is a title. Why is he calling me in terms of the title? It is because of respect. Kwa hivyo the Jews culture honor God. They respect God. Because of that, they substituted the name Yahweh to Elohim. Elohim means God. And what is the meaning of the name God? Because it is a substitute of the name Yahweh. God. When you read the definition of God, you came to realize that it is the supernatural being conceived as the perfect and omnipotent and omniscient originator and the ruler of the universe, the object of worship in monotheistic religion. Kwa hivyo jina Elohim kwa Kiingereza ni God. Maana yake the supernatural supreme being ambaye ni mmoja. Kwa hivyo for today you can be happy and appreciate that you have learned who God is. God never called himself Elohim. He was being called by the Jews because of respect, because of honor. God introduced himself as Yahweh, meaning I am who I am. But because people understood that God is almighty, God is greatest, that is why they called him Elohim. So any name that is written in the Bible pertaining to our Creator, it is not the name that God gave himself. It is the name that the people give God because of what God has done to them. Kwa hivyo watu wa Mungu, kile ambacho ninakufundisha ni kwamba mafundisho haya huenda haujayapitia, haujayapata, lakini itakuwa faida kwako wakati ambapo utafuatilia series zetu kuhusu Mungu ili upate kuelewa. Jina lolote kwenye Biblia, liwe ni Elohim, liwe ni Adonai, liwe ni Nisi, liwe ni Ebeneza, those are sweet names for God, but it is not God who introduced himself to us. It is us who gave those names to our God because of what he has done to us. The only God, the only creator, the only mortal, eternal God introduced himself that I am who I am. So, because of this culture, because of the love, because of his greatness, people called him Elohim. Elohim is an Hebrew name meaning God in English. So you need to have that one in mind. Again, people, because of love, some of them, they perceived it wise to give him another name, which is called Adonai. Adonai is also an Hebrew name meaning Lord. Kwa Kiswahili Bwana. Katika Greek wanamwita Kurios. Kurios maana yake ni Bwana ama Lord. Lord meaning yake ni master. Master. Adonai. Adonai. Anaitwa Bwana kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza ni Lord. Maana ya Lord ni gani? Ni muhimu mtu wa Mungu upate kuelewa maneno haya, maana ukielewa maneno haya utafurahia sana. Inaitwa the terms referring to the Jewish Christian God. Make a Lord of someone, a person who has general authority over others, anaitwa Lord. A title pia of the realm. Kwa hivyo Lord is a title. A title of the creator, a title of Godhead, anaitwa master, anaitwa noble man. Kumbe si Mungu alijiita master, ni sisi wanadamu tulimuita master. Kwa nini? He has authority over all men or over all people. Ako na uwezo, ndio maana akaitwa Adonai, akaitwa Elohim, God, the eternal God, a supreme being. Yeye mwenyewe alisema I am who I am. Yahweh, maana yake eternal God, God who lives, God who is in existence, God who was there, God who is there, God who will be there. Kwa hivyo watu wa Mungu, jioni ya leo ningependa kuachia hapo kwa leo, maana kila siku tutakuwa na hii serious series about God so that all of us we can be able to have the knowledge of God. And the moment we understand him, We can be able to do according to his will. Kwa hivyo watu wa Mungu, tumepata kwamba our God is invisible. We cannot touch God. We cannot hold God. We cannot see God because God is eternal. I am who I am. Another thing, the name that God is being called, the name like Elohim, it is an Hebrew name meaning God in English. So God in English, it means the supernatural being, the creator who is immortal, the creator who is almighty, the creator who is invisible. Kwa hivyo huyo ndio Mungu ambaye unastahili kumwelewa. Kesho part 2 tutaangazia tena huyu Mungu. Je, wako wangapi biblically? How many gods do we have biblically? Then from there we can be able now to distinguish God and gods. Tutakuwa na uwezo huo. Kwa hivyo Mungu akuwe pamoja na wewe, akusaidie uendelee kuchambua Biblia kwa hayo ambayo tumepitia. At the end of the day you will become wiser because you could have known your God, the Creator, and by knowing him you submit to him fully. May God be with you. Peace and life be upon you. Thank you. Tuombe. We thank you, Lord, for this particular time. Thank you for teaching us. Thank you for enlightening us. Thank you for your knowledge. May your glory and honor be back unto you. Meet all of the viewers and the listeners, for we pray in Jesus' name. Amen. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.